Ewe Muislam, idha halat bika alhawadith, itakapokuwa yamekufika matatizo na misukosuko ya dunia, wa ughliqat dunaka jami'ul abwab, na milango yote ikawa imefungwa, hauna muhawala wa namna yoyote, kila njia uliyojaribu imeshindikana. Nadil azim Allahu tabaraka wa taala, unao ufumbuzi wewe Muislam, yatakikana umwelekee Allah tabaraka wa taala aliyekuwa mtukufu wa pekee. Fa innahu yujibu man sa'ala wa yu'ti man talaba minhu, Allah anamjibu na anamuitika mwenye kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala anampa mwenye kumuomba. Waman ladha bibabihi hama, na yule mwenye kuelekea katika mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah tabaraka wa ta'ala anampa himaya. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Pindi unapokuwa na haja yako unataka kuomba, basi wa kuombwa ni Allah tabaraka wa taala. Pindi unapotaka msaada, wa kutakwa msaada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyaakidi na kuyatilia mkazo maneno haya, katika kuithibitisha akida ya Muislamu akasema, wa'lam, jua na utambue, bi anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau kama dunia, ulimwengu mzima wakakusanyika na wakapanga mikakati na mipango kukunufaisha kwa jambo lolote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa lile ambalo Allah tabarak wa taala alikwisha panga. Na vile vile wakikusanyika na wakakubaliana wakashirikiana ulimwengu mzima wakusababishie dhara, wakuletee madhara, haliwezi kukusibu isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelipanga. Hii ndiyo akida ya Muislam, hii ndiyo imani ya Muislam, anajifungamanisha na Allah katika kila kubwa na dogo. Haliwezi kutusibu isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika na amelipanga.